Kemi Badenoch amechaguliwa kuwa kiongozi mpya wa chama cha Conservative cha nchini Uingereza. Uchaguzi huo ulipata asilimia 72.8 ya wapiga kura kutoka kwa wanachama 131,680 wa chama cha Conservative, ambapo Badenoch alipata kura 53,806 dhidi ya Robert Jenrick aliyepata kura 41,388. Katika hotuba yake ya ushindi, Badenoch alitoa shukran kwa mtangulizi wake Rishi Sunak ambaye ni waziri mkuu aliyepita na wagombea wenzake, akieleza maono yake kwa msisitizo wa kuwajibisha serikali ya chama cha Labour na kujiandaa kurudi katika uongozi. Alikosoa serikali ya waziri mkuu Keir Starmer akisema anagundua hatari za kukosa mpango. Kiongozi huyo mpya wa Conservative alisisitiza kuwa ushindi wake ni juu ya kurudisha wafuasi waaminifu na kuleta wafuasi wapya, akitambua hitaji la uaminifu kuhusu makosa ya zamani. Alimalizia hotuba yake kwa mwito wa kuanzisha upya siasa za nchi hiyo na kutoa mwanzo mpya, akisema ni wakati wa kuanza kazi, wakati wa kufufua. Viongozi mashuhuri wa Conservative walimuunga mkono kwa ujumbe wa mshikamano. Waziri mkuu wa zamani Rishi Sunak alimpongeza kwa kujitolea kufufua chama na kukabiliana na Labour, wakati Boris Johnson akimpongeza kwa ujasiri na uwazi, akisema anaamini anaweza kufichua mapungufu ya Starmer na kuwaongoza Tories kwenye ushindi. Naye David Cameron, waziri mkuu wa zamani, pia aliwahimiza Conservative kujithibitisha kwa watu wa Uingereza. Kemi Badenoch alizaliwa kwa jina la Olukemi Adegoke mnamo Januari 2 mwaka 1980 huko Wimbledon, London. Ni binti wa wazazi wa kabila la Yoruba kutoka Nigeria, ambapo baba yake Femi Adegoke alikuwa daktari na mama yake Feyi Adegoke alikuwa profesa wa fiziolojia. Alikulia Lagos, Nigeria na nchini Marekani kabla ya kurejea Uingereza akiwa na umri wa miaka 16. Baada ya kumaliza masomo ya A-level huku akifanya kazi mbalimbali ikiwemo McDonald's, alisoma uhandisi wa mifumo ya kompyuta katika chuo kikuu cha Sussex na kupata shahada ya uzamili katika uhandisi mnamo mwaka 2003. Licha ya kuzaliwa Uingereza, Badenoch amejieleza kama mhamiaji wa kizazi cha kwanza, akionyesha uzoefu wake wa kipekee wa maisha ya safari yake katika siasa za Uingereza. Kabla ya hapo, Kemi alihudumu kama waziri kivuli wa nyumba, jamii na serikali za mitaa kuanzia Julai hadi Novemba mwaka 2024 na alikuwa waziri wa biashara kutoka mwaka 2023 hadi 2024. Pia alikuwa rais wa bodi ya biashara na waziri wa wanawake na usawa kuanzia mwaka 2022 hadi mwaka 2024. Akiwa mwanachama wa chama cha Conservative, amekuwa mbunge wa kaskazini magharibi mwa Essex, hapo awali Saffron Walden, tangu mwaka 2017. Kemi ameolewa na Hamish Badenoch na wana watoto wawili wa kike pamoja na mmoja wa kiume.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SNS family.